Saints, at times, you need to look into the things and the happenings within your family
Wateule, wakati mwingine inafaa uangalie vitu na matukio kwenye jamii yako
and ask yourself hard questions that shall send you into making hard decisions.
na ujiulize swali ngumu ambayo itafanya ufanye uamuzi mgumu.
This is what Daniel did.
Hii ndio Danieli alifanya.
So he goes to prayers.
Anaenda kwa maombi,
And in this Daniel's prayers,
na kwa maombi, kwa ombi hili la Danieli
I find four unique things.
napata mambo manne ambayo si ya kawaida.
Number one, the timing.
Ya kwanza, wakati.
So, after Daniel has identified the problem,
Baada ya Danieli kugundua shida,
he now goes into prayers.
anaenda kwenye maombi.
And he don't just wake up and go into prayers.
Na haamki tu na kuenda kwenye maombi,
He's looking for a conducive time.
anaangalia wakati mzuri.
And the Bible records that it was in the evening.
Na Biblia inanakili ilikuwa jioni.
And then another thing follows.
Kisha kitu kingine ikafuata,
That this was the hour of offering sacrifices to God.
kwamba hii ndio wakati wa kutoa dhabihu kwa Mungu.
So timing and the sacrifice were very important for Daniel
Sasa wakati na dhabihu yalikuwa ya muhimu sana kwa Danieli anapoenda na kwa hili maombi.
as he takes up these prayers. Number two,
Ya pili,
the mindset.
ile jinsi ya kuweka akili yako.
You know,
Unajua
there are prayers you do
kuna ombi unafanya
and your mind is not there.
na akili yako haiko hapo,
And Daniel knows that.
na Danieli anajua hiyo.
So Daniel wants to set his mind
Sasa Danieli anataka kuweka akili yake
focused to God because he knows what he is asking for.
akimtazamia Mungu, sababu anajua ni nini anauliza.
Mindset.
Kuweka mawazo sawa.
I would rather tell you,
Pengine nitakwambia, afadhali nikuambie,
pray opening your eyes,
omba kama macho yako wazi, lakini akili umeweka sawa.
but with mindset.
Yeah, that is point.
Number three,
Ya tatu,
vision.
maono.
It is of no use for you to live on this earth.
Haina maana wewe kuishi ulimwenguni huu,
A whole man in the family,
wewe mbaba tu kwenye familia, wewe mwanamke tu kwenye familia,
a whole woman in the family, a whole person living in the city
mtu tu kama wewe anayeishi mjini bila maono.
with no vision. You rather don't live.
Hata heri usiishi.
And to make it worse, you go to church.
Na kuzidisha, unaenda kanisani,
You're a born-again Christian.
umekombolewa na unaomba na hauna maono.
And you pray. And you don't have a vision. Daniel
Danieli
has a vision.
ako na maono.
So have a vision.
Sasa kuwa na maono, sababu hiyo maono itakuongoza katika njia inayostahili.
That vision will lead you into the rightful way. You will work towards that vision.
Utafanya kazi ukielekea lile maono yako.
Number four, because I'm going very fast.
Ya nne, sababu naenda kwa haraka,
You will ask yourself, why is Daniel
utajiuliza kwa nini Danieli anachukua wakati wake kuomba,
taking his time to pray, taking the sins of the forefathers,
anachukua dhambi za mababu zake anajiekelea, mtu ambaye ameshikwa na kichaa.
putting on him, a crazy man? You will ask yourself, why is he doing that?
Utajiuliza mbona anafanya hivyo?
He has a cry.
Ana kilio, ana mzigo moyoni, akiona Waisraeli kwenye mateka,
He has a burden in the heart. Seeing Israel in captivity. People who are not supposed to be captive.
watu ambao hawastahili kuwa kwenye mateka.
So he's taking his time
Anachukua wakati wake
to petition God
kuomba Mungu
for the deliverance of Israel.
ili kuweka wale watu huru katika familia yako,
In your family, not other people's family.
sio katika familia za watu wengine, Katika familia yako.
In Your family. What do you see has bound your family
Ni nini unaona imefunga familia yako?
that nobody is raising up from that family?
Kwamba hakuna mtu anainuka kwenye lile familia.
If anyone has ever tried,
Kama mtu amewahi jaribu, wameshindwa.
they have failed. I want you to see it.
Nataka ulione, sababu ukiiona
Because if you see it, then you know how to go before God
basi utajua jinsi ya kuenda mbele za Mungu na uulize hiyo kuwekwa huru, ukombozi.
and ask for that deliverance. Hey, can I shock you?
Naweza kushtua kidogo
The forces that are disturbing Okech's family
zile nguvu ambazo zinasumbua familia ya Okech,
are not the forces that are disturbing your family.
sio nguvu ambazo zinasumbua familia yako.
You ask me, I'll tell you, I know the forces
Utaniuliza, nitakwambia najua nguvu
that are torturing my family,
ambazo zinatesa familia yangu
and I know how to deal with them.
na najua jinsi ya kukabiliana nazo.
You know yours,
Wewe unajua yako,
because you come from that lineage,
sababu unatoka kwenye ile ukoo
and you know how it has been happening.
na unajua jinsi imekuwa ikitendeka.
What happened to your grandfather, you know.
Iliyotendeka kwa babu yako unajua, iliyotendeka kwa baba yako unajua, ambayo inatendeka kwa watoto wenu unajua,
What happened to your father, you know. What has happened to your siblings, you know. So you know how to attack them
sababu unajua jinsi ya kuvamia.
and ask God for deliverance.
Na ulize Mungu ukombozi.
So when you go to God, you don't just beat in the bush.
Unapoenda kwa Mungu haufanyi tu ile kuchenga chenga,
You have to talk like Paul is saying,
lazima uongee jinsi Paulo anasema, mimi ni mpigaji ngumi
I am a boxer who knows how to throw my blows.
ambaye anajua jinsi ya kurusha ngumi zake.
I don't just throw them.
Mimi sizirushi tu, ninalenga na nikiachilia ninapiga.
I aim. And when I release, I hit. Why can't you be the same?
Mbona usiwe sawa hivyo?
I bring a sensitive message to you
Naleta ujumbe ambayo
because your deliverance is now.
sababu ukombozi wako ni sasa.
Praise our good God.
Amen.
Remember, I have said, in times of a crisis, leadership is needed.
Kumbuka nimesema kwa wakati mgumu uongozi unahitajika.
And when it comes to this, it doesn't matter whether you are a man in that family.
Na ikija kwa hii, haijalishi kama wewe ni mume kwenye ile familia,
It doesn't matter whether you are a woman in that family.
haijalishi wewe ni mama kwenye ile familia.
What matters is, are you ready to stand and face the Goliath you see in your family?
Inachojalisha, je, uko tayari kusimama na ukumbane na Goliathi unayoiona kwenye jamii yako?
Because this one is not a collective responsibility.
Sababu hii sio kazi ya kijumla, ni mzigo, ni ya kibinafsi.
It is a burden. It's personal. You look at it and you say, I want to stand in the gap to save my family.
Unaitazama na unasema, nataka kusimama kwenye pengo kunusuru familia yangu, na itafanya kazi.
And it will work. David stood in the gap, saved the entire family of Jesse, stood in the gap, saved the Jewish nation.
Daudi alisimama kwenye pengo akakomboa jamii yote ya Jese. Alisimama kwenye pengo na akanusuru Wayahudi.
You can do the same for your
Unaweza fanya hivyo sababu ya jamii yako.
identify.
Gundua.
And when you have identified,
Ukishagundua,
armor yourself.
wewe jihami.
That's why you now get Ephesians 6:13
Hapo ndo unapata Waefeso 6:13
to 18.
hadi 18.
Quickly, let me mention to you
Kwa haraka wacha nikutajie
these 7 weapons that you need to arm yourself with.
hizi silaha saba ambayo inafaa ujihami nazo.
And I like the way the author is putting it.
Na ninapenda jinsi mwandishi anaiweka.
You read that verse
Ukisoma hili andiko 13 ya sura ya 6 inaanza kwa kusema,
13 of chapter 6. It starts by saying, put on full armor.
wewe jihami kikamilifu,
Put on full armor of God.
vaa silaha kamilifu ya Mungu.
Not just one.
Sio moja, ni kadhaa, ni saba,
They are 7. And you must arm yourself with 7 of them.
na lazima ujihami na hizo saba,
Because the forces you are about to attack
sababu nguvu ambazo unakabiliana nazo zilishinda babu zako.
defeated your grandfather. The forces you are about to attack defeated your father.
Hizo nguvu ambazo unaenda kukabiliana nazo zilishinda baba yako, na sasa unakumbana nazo.
And you are now facing them. You fully
Lazima kwa ukamilifu ujihami.
arm yourself. These weapons.
Hizi silaha.
Number one,
Ya kwanza,
the truth.
ukweli.
The truth about God.
Ukweli kuhusu Mungu.
The truth as in,
Ukweli kwa kwamba
what is God saying about you?
Mungu anasema nini kukuhusu wewe.
This is the truth I want you to know.
Hii ndio kitu nataka ujue.
The Bible has said that God is telling us that He has good plans for us.
Biblia imesema kwamba Mungu anatuambia ana mipango mema sababu yetu.
Plans to prosper us.
Mipango kutunawirisha.
Plans for a better future.
Mipango sababu ya maisha usoni yaliyo sawa.
These are the plans.
Haya ndio mipango.
These are the words of God to us.
Haya ndio maneno ya Mungu kwetu.
And this is the truth.
Na hii ndio ukweli.
The devil will come and will tell you God is a liar.
Shetani atakuja na atakwambia Mungu ni mwongo.
That is why you are suffering.
Hiyo ndio sababu unateseka.
This is why you are bound.
Hii ndio sababu umefungwa.
There is nothing like better future in your family and in your house.
Hakuna kitu kama maisha usoni iliyo bora katika familia yako na katika nyumba yako.
A lie.
Ni uongo.
But the truth is that you must tell that devil
Lakini ukweli ni lazima uambie huyo shetani
that God has good plans for me.
kwamba Mungu ana mipango mema sababu yangu.
So that is the truth about God in your life.
Hiyo ndio ukweli wa Mungu juu ya maisha yako.
Number two,
Ya pili,
righteousness.
utakatifu.
If the devil will stand before you and tell you,
Kama shetani atasimama mbele yako na akwambie
nobody is righteous on earth,
hakuna mtu aliye takatifu ulimwenguni,
that's total truth.
hiyo ni ukweli mtupu.
Yes. Even right now, I'm standing before you here.
Hata sasa nimesimama mbele yenu, inagonga akilini mwako na shetani anakuambia
It is ringing in your head, and the devil is telling you, kata en mowuoyo kanyo no ok oler.
hata huyu anayesema hapo hayuko sawa.
That's truth.
Hiyo ni ukweli.
I'm not righteous.
Mimi sio mtakatifu.
That's the truth that is coming from the devil.
Hiyo ni ukweli inayotoka kwa shetani.
But what the devil does not tell you
Lakini kile ambacho shetani anakuambia
is what will happen to you if you repent.
ni kile ambacho itatendeka kwako ukitubu.
He don't tell you that.
Hakuambii hiyo.
Because you know if you repent, you turn the whole thing upside down.
Sababu anajua ukitubu utabadilisha kila kitu.
That's what I'm saying.
Nasema kila siku jiangalie.
Every day, check on yourself. Don't let a sin in a day
Usiwache dhambi kwa siku ishike siku nyingine.
catch another day. Live a life of repenting, and you will remain holy.
Ishi maisha ya kutubu na utasalia mtakatifu.
You will remain righteous.
Utasalia mtakatifu.
Now, when you are righteous, that's another weapon.
Na ukiwa mtakatifu, hiyo tena ni silaha nyingine.
Number three,
Ya tatu,
shield.
ngao, ngome, ngao.
This is faith.
Hii ni imani.
Saints, somebody said something, and I see some truth in it.
Wateule, mtu alisema jambo na naona ukweli fulani ndani yake.
He said,
Alisema,
stop walking around with a mouth full of scriptures and a heart full of hate.
wacha kutembea ukizunguka na mdomo uliojaa andiko na moyo uliojaa chuki na uongo.
Helmet. Time is not there. But let me talk about salvation.
Kofia. Wacha niongee kuhusu wokovu.
Let me talk about the sword of the Spirit.
Wacha niongee kuhusu lile upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu.
That's the word of God. Pray, pray always in the Spirit.
Omba kila mara kiroho.
And then always be alert.
Kisha kila mara kuwa mwangalifu,
Because these forces you are sending off
sababu hizi nguvu ambazo unafukuza
will always come to check.
kila mara zitarudi kuangalia.
If they find you dozing,
Zikipata umelala ama umesinzia,
they will come back furiously.
zitarudi na nguvu sana.
So be alert always.
Sasa kuwa mwangalifu kila mara.
And then I go to this one that I want to finish with.
Kisha naenda kwa hiyo ambayo nataka kumaliza nayo.
Pastor, help me here.
Mchungaji nisaidie hapa.
Because if I don't say this,
Sababu kama sitasema hii,
The message will be incomplete.
Ujumbe haitakuwa kamilifu.
2 Corinthians we have read,
Wakorintho wa pili tumesoma sura ya 14.
chapter 10 and verse 4. Why do you need this weapon?
Kwa nini unahitaji hizi silaha?
It is because these weapons are not of the world.
Ni sababu hizi silaha si za kidunia ama za kiulimwengu.
If you are talking about the truth of God in you,
Kama unaongea kuhusu ukweli wa Mungu ndani yako,
if you are talking about faith, if you are talking about righteousness and repentance,
kama unaongea kuhusu imani, kama unaongea kuhusu haki kwa kutubu, ukiongea kuhusu wokovu, ukiongea kuhusu upanga neno la Mungu, na tuongee kuhusu Roho Mtakatifu,
if you are talking about salvation, if you are talking about the sword, the word of God, and you talk about the Holy Spirit, you are not talking about worldly things.
hauongei kuhusu maneno vitu za kiulimwengu, unaongea kuhusu silaha za kiungu.
You are talking about heavenly weapons. And what is good in these heavenly weapons?
Na ni nini nzuri katika hizi silaha za kiungu?
They have the divine powers
Zina nguvu za kiungu
to demolish strongholds.
kuharibu ngome.
Today you are going to save your family.
Leo unaenda kukomboa jamii yako.
Remember, Saul is in the blood palace.
Kumbuka Sauli yuko kwenye ikulu, lakini bado adui anatesa Waisraeli.
But see, the enemy is torturing Israel. You may be looking at your husband to save that family.
Unaweza kuwa unamtazamia mume wako akomboe ile familia, hatafanya hivyo, hata hajaona kama
He will not. He has even not seen if you people are being tortured.